Kurudi nyuma kimaono ni kuacha kuyatekeleza maelekezo uliyoelekezwa. Kurudi nyuma kimaono ni kuacha kuyatekeleza maagizo uliyoelekezwa. Hata kama ndani ya kanisa unategemewa, bado umerudi nyuma, na Mungu anakuwa na neno na wewe. Haleluya, haleluya. Kurudi nyuma ni kuacha kuyatekeleza maagizo, maelekezo uliyoelekezwa. Wewe umerudi nyuma. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10 na wa 11. Samueli wa kwanza 15 10, 11. Biblia inasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asifuate wala kuyafanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Najuta, kwa nini nimemtawaza Sauli awe mfalme? Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza katika taifa la Israeli, na Mungu alimchagua Sauli. Sauli hakujichagua, Sauli alichaguliwa tena kwa gharama. Wakati mwingine alijificha mahali, wanamtafuta haonekani. Walifanya maombi mpaka wanakuja kumpata kwenye mizigo ili awe mfalme. Sauli aliendelea kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ilipoanza tu akarudi nyuma, lakini aliendelea kuwa mfalme, akarudi nyuma. Aliendelea kuwa mfalme mpaka kesho, ila amerudi nyuma, amerudi nyuma. Mungu akamwambia Samueli nabii, najuta mimi, kwa nini nimemtawaza mfalme Sauli, Sauli awe mfalme, amerudi nyuma, lakini yeye ni mfalme na hapo alipo bado yuko kwenye majukumu ya kifalme. Mungu anajuta, moyo wa Mungu unasikitika, moyo wa Mungu unalia, haoni yale maelekezo aliyemwelekeza, anatekeleza saizi ya kwake yanayompendeza yeye. Samueli ali kwanza. Unaona, machozi ya Samueli hayana faida. Neno linasema Samueli wa kwanza hiyo hiyo mlango wa 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako ya mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanaye. Mungu alikuwa hana mpango kabisa wa kutafuta mfalme mwingine, maana Sauli alitafutwa. Kitendo cha Sauli kuacha maagizo ya Mungu, moyo wa Mungu kasema, afadhali nianze safari nyingine, nimtafute mwingine, nimuandae mwingine, niingie gharama nyingine. Samueli bado anaomba, Samueli bado anaomboleza kwamba Mungu msamehe Sauli, Hatuna mfalme mwingine, ni huyu tu. Tumeingia gharama, mpaka amepatikana ni kwa gharama. Mungu anamwambia Samueli, acha kunililia mimi, huyu nimemkataa, staki amiliki watu wangu. Nimejipatia mfalme mwingine mwenye nyumba ya Yese. Beba ile pembe ya mafuta, nenda ukampake mafuta huyo. Nimeona na upendeza moyo wangu, akitembea na upendeza moyo wangu, akifanya kazi anayopendeza moyo wangu, hata kama hakuna mtu anayemfahamu kwamba yeye ni mfalme, lakini moyo wangu unapendezwa na huyu. Nenda ukampake mafuta. Samueli akapeleka mafuta kwenye nyumba ya Yese. Wakati huo huo yalipelekwa mafuta kwenye nyumba ya Kishi. Leo nyumba ya Kishi imeukataa ufalme, nyumba ya Yese imepata kibali. Yawezekana na wewe ni kweli uliteuliwa na Mungu kweli kabisa, na watu waliona, mashahidi wa kiroho walikuja, nimeona maono, wewe ni mhubiri mkubwa, nimeona maono, wewe ni mwimbaji, nimeona maono, unaimba mpaka watu wanaanguka chini, nimeona maono, wewe mwenyewe ukaona. Haijalishi mashahidi wakaja kutoka wengine mbali sana, wakaja mahali ulipo, wakaliona vizuri. Baada ya kuanza mwendo wako, ile huduma tu inatokeza, umerudi nyuma, umeacha maagizo, umekengeuka. Mungu anajuta kwamba kwa nini wewe nilikupa hiyo karama. Sasa wewe endelea kuimba, mimi nimejipatia mtu. Unajua kuna watu wanaimba na wanaendelea kuimba, lakini ni kama Sauli asiye na Mungu. Wanaendelea kuabudu, lakini ni kama Sauli asiye na Mungu. Wanaendelea kufundisha, lakini ni Sauli asiye na Mungu. Maneno yao hayana nguvu. Hata kisimama madhabahuni, iwe ni mhubiri, iwe ni mwalimu, iwe ni nabii, iwe ni mwimbaji, yale maneno hayana nguvu za Mungu. Haleluya! Kinachoponya sio andiko, kinachoponya ni nguvu za Mungu. Neno lenye nguvu ndilo linaloamsha mioyo, ndilo linalobariki mioyo. Lakini kama umerudi nyuma, uimbe usiimbe, uhubiri usihubiri, moyo wa Mungu unajuta. Ni kweli leo wahubiri wameinuka, tunawapata kwenye wahubiri mpaka wazinzi, ila naendelea kuhubiri, lakini malaya. Nenda kwa wachungaji utawapata nako. Wapo baadhi yao wanakula kondoo, ila bado ni mchungaji, anapokea heshima ya mchungaji na analipa mshahara safi kabisa, na anaombwa ushauri na anashauri na anawaonya watu wasio wazinzi, lakini mzinzi malaya kabisa. Ni nini hii? Umerudi nyuma. Ukiona umeitwa, Mungu amekuchagua ili uweze kwenda pamoja na Mungu, hakikisha unatekeleza anachokwambia. Akisema acha hiki, acha hiki. Usiseme huyu ni nani anayeniambia niache hiki, labda kama unaenda jehanamu. Okay, tusisumbuane. Unajua hata hapa ukiwa umefika unaweza ukakasirika kabisa, ukanifungia na sikio. Sasa huyu mtumishi anasemaje? Nasema hivi hivi, acha hiyo tabia. Mungu anatafuta kanisa hapa. Ndio kazi alionayo Mungu, kutafuta kanisa. Hebu tusiwe tunapakana mafuta. Kama mtu hajaoga asipakwe mafuta, aoge kwanza. Nasema atajisikiaje? Ajisikie vyovyote vile, ambizaneni ukweli. Na hiyo ndio imani, na huo ndio usalama. Mtu anawasita, ana wanaume kule, anarudi kuabudu. Mtu anatembea kule, na nyinyi mnaona, mmenyamaza tu, na nyinyi makaa ya moto wa Mungu yatakuwa juu yenu, kwa sababu mliona, mkajihurumia, mkalindana. Mmefikiri chama cha siasa Injili? Injili sio chama cha siasa, hatulindani, tunaambiana ukweli. We ndugu, unayoyafanya hayafai, Haleluya! Hakuna kusema atajisikiaje. Sasa mimi nauliza, wewe unasema atajisikiaje? Kwani Mungu anajisikiaje? Ha? Unahurumia utu wa mtu badala ya kuhurumia utu wa Mungu. Eti atajisikiaje? Ngoja tumwache hivi, ataendelea kutubu yeye mwenyewe. Atajisikie, ajisikie vyovyote atakavyojisikia, hafai atengeneze. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ndio kituo cha matengenezo, kuhakikisha kanisa linarudi mahali pake. Acheni kulindana. Haleluya, haleluya! Kama unanielewa, hebu hakikisha unaweka vizuri mambo yako. Fikiri Yesu akirudi baadaye, unakwenda. Mungu anasema umerudi nyuma, umeacha maagizo aliyekuagiza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Mambo ya Nyakati, alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, tena kwa kutaka shauri kwa mwenye pepo wa utambuzi aulize kwake. Huyu Sauli aliyerudi nyuma, huyu Sauli aliyeacha maagizo ya Mungu, huyu Sauli aliyekengeuka, Bwana aliamua kumuua. Hakumnyang'anya tu ufalme, aliamua muue, ampoteze kabisa. Una faida gani? Sasa Biblia anasema Sauli alikufa, wewe utapona? Utaponea lipi? Kila anayemzunguka Mungu kama vile Mungu haoni, haoni kabisa. Unafanya mambo magumu kama Mungu haoni, kama Mungu haoni, atatuma mauti, ataiachilia mauti, na sio mauti tu ya kukuua wewe, inapiga uchumi wako, inapiga maisha yako, inapiga kila kitu ulicho nacho. Heshima unavunjiwa, hautaheshimika. Nini? Umerudi nyuma. Kitendo cha Mungu kukugharimia wewe, halafu wewe ukarudi nyuma. Hivi unaelewa kwa nini Petro wakati amemkana Yesu, baada ya kumkana Yesu, neno la Mungu linasema namna hii, amemkana Yesu, Yesu amekufa. Petro alirudi tena kwenye samaki, kuvua samaki. Yesu amefufuka, akasema waambieni mitume tuonane Galilaya, na Petro naye tuonane Galilaya. Kwa nini anasema na Petro? Petro amerudi nyuma, yuko kwenye samaki saa hizi, hana mpango kabisa na imani, hana mpango kabisa na huduma, yuko kule. Na inawezekana hata walipomwambia Petro alikuwa na msimamo wake binafsi. Yaani nani? Kuna vimisimamo vimeingia kwenye kanisa leo mpaka unawaza sasa, kwa nini huyu mtu anamwabudu Mungu halafu ana msimamo wa namna hii? Kwa nini? Hivi mnaelewa kanisa limezeeka leo? Kanisa limezeeka. Na ninaposema kanisa, sisemi dini, sisemi dhehebu, nasema kanisa, mwili wa Kristo. Kwa ndani nasema dhehebu lako halina shida, dini yako haina shida, mwili wa Yesu, viungo vya Yesu limezeeka leo.
Anafika kabisa ameokoka, anachagua, anasema mimi akisimama mtumishi huyu huyu sawa. Yaani huyu nataka kile, ya, nataka kile, hata unipe hicho hano ingia. Anachagua vyakula, hata watoto anachagua, mimi analipenda yule, lakini huyu sitaki kabisa hata kumuona. Mezeka. Na wewe ni vile vile, saa hizi unachagua, akija mtumishi yule yule safi, huyu hapa. Hata Biblia unafungua kama mzee, anafungua kama vile amelewa. Wewe umezeka, usipotengeneza utatokea pabaya. Alafu ukihubiriwa hutaki kubadilika. Inawezekana hata saa hizi ninaposema na wewe unashuhudiwa na unajua kabisa kwamba mimi ninayotenda hayafai, Mungu hayumo. Unaweza kusema mimi kwanza sitaki hata kumsikiliza. Sasa utake usitake, hujanisimamisha hapa, nimesimama sasa. Unafanyaje? Eti unafanya nini? Nimesimama na huu ndio ukweli. Asema amejueje? Labda amemwambia yule kiongozi anayetembea naye, mimi nimekuwa mfu, nisikilizaje habari zako ndio nije kuhubiri. Nimekufa. Wewe unafikiri kupanda madhabahuni ni rahisi? Ubebe ujumbe wa mtu uende kuwahubiria watu? Hii sio marehemu. Roho Mtakatifu analijua kanisa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Umerudi nyuma, anasema najuta. Jamani, Yesu afe msalabani atukomboe, halafu afufuke, apae, aanze kujuta kwa ajili yetu. Yaani badala ya kuvuna mavuno, halafu aanze kujuta, asema tumerudi nyuma, aliyetugharimia. Akaona wanadamu wote wameharibika, maana kila mtu ameharibu njia zake. Anasema akisikitika moyoni, halafu akasema hawa ni nyama, roho yangu haitashindana nao, maana hawa ni nyama. Unajua ule mstari una ujumbe mzito sana. Anasema moyo, roho yangu haitashindana nao, maana hawa ni nyama. Sema hawa ni nyama. Hawa ni nyama. Usemi huu ni usemi wa ajabu. Yaani Mungu amegoma kushindana na mnyama. Yaani kabisa we Mungu unaanza kushindana na nyama. Nyama unaanza kushindana nayo. Hivi wewe chukua hela yako nenda buchani nunua nyama, halafu baadaye unaanza kushindana na nyama. Nyama ianze kushindana na wewe, upige mweleka na yenyewe itakupiga mweleka. Nyama uliyoinunua buchani, baadaye ya kukatakata kupika, yenyewe inaanza kushindana na wewe. Nyama sio kushindana nao. Na Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwenye mwili, maana wewe ni nyama, siku zako zitapungua. Kanisa, huu ni wakati wa kutengeneza njia zetu, tunyoshe njia zetu, tufinyange njia zetu, kila mmoja ajue anapiteje. Haleluya! Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Acha kabisa, mimi nakwambia Mungu anajuta, umerudi nyuma. Lazima uanze kwenda mbele. Sema leo nitakwenda mbele, mbele kufanya kazi ya Mungu, nitakwenda mbele, mbele kumtumikia Mungu, nitakwenda mbele, mbele kumwabudu Mungu aliye juu, nitakwenda mbele, mbele kumhofu Jehova, tukuza watu, mimi nitakwenda mbele, hata kama wenzangu watarudi nyuma, mimi nitakwenda mbele. Nimekubali kumfuata Yesu, kubali kumfuata Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Hata wenzangu na mimi wakiniacha, hata wenzangu na mimi wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, Hivi na wewe utarudi? Unasema kweli? Umemaanisha lakini? Una heri. Ukisha yafuria maji nguo lazima yaoge. Na mimi wokovu kwa kweli nimeuvulia nguo, lazima na uoga. Hiyo iweje? Lazima niuoge. Na siwezi nikauacha. Hata kama wengine wataondoka watarudi nyuma, mimi nakwenda mbele. Wale mamajusi walipoiona nyota, wameona nyota. Herode haelewi, haijalishi Herode amepindisha na shingo, haijalishi amekasirika, wao wakasema yupo wapi tuliyemuona? Wapi yupo? Tunakwenda huko. Jina la Bwana libarikiwe. Usiulize binamu yako, ulize mfalme wa Wayahudi. Usiulize mjomba wako, ulize mfalme wa Wayahudi. Usiulize mume wako kama anapendeza ulivyookoka, uliza mfalme wa Wayahudi yuko wapi? Yaani hata ukikaa namna hii, wewe mwenyewe ukikaa namna hii, uone kule ndani kuna tembea. Yaani natamani mtu atembee kimaono. Natamani mtu atembee kimaono. Kimaono. Atembee. Wakupe nauli wasikupe nauli, tembea mguu. Amen. Wewe unataka uende mahali fulani, nauli hamna, anza ya mguu. Litaenda basi Songea, litakuacha njiani, litakuona umeanza safari. Litarudi, litakuona unaendelea. Litakapokwenda litakupakia. Litajua huyu mtu huyu amemaanisha. Kuna wakati mwingine moyo wangu mimi uliuma, nikasikia eti mtu ametembea kwa baskeli kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kushangilia Simba na Yanga na baskeli. Hapo na yeye anasimama kwenye chombo cha taarifa anasema, jamani, nitapita siku fulani, mkiniona mahali popote nimwagie maji tu ili nipate nguvu. Waliookoka kirahisi rahisi tu, wakianza kuimba kirahisi rahisi, mara viduku, mara sarakasi. Nye uimbaji nye. Tikisa mkono wako namna hii. Salimia jirani yako. Pia unakasirika nini sasa? Si ndio gereji ya matengenezo? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 24. 24 mstari wa 13. Angalia huyu mlokole ana msimamo. Cheki anavyosema. Anasema hivi: kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalolinena ndilo nitakalolitenda, ndilo nitakalolinena mimi. Umeiona hii imani? Kama Balaki mfalme wa Moabu akaja na utajiri wake ili apindue maono niliyo nayo, ana pesa, ana dhahabu, ili aniambie niseme maneno ambayo Bwana hajasema. Hata kama pesa zimejaa nyumba, zimefurika, lakini mimi sitapita mpaka wa neno la Bwana kutenda neno jema, kutenda neno baya kwa nia yangu mimi mwenyewe. Hapana, atakalo nena Bwana nitalinena. Ina maana Bwana akinyamaza na mimi nanyamaza, Bwana akisema na mimi ninasema.
Ni msimamo wa ajabu. Watu wamerudi nyuma kimaono. Mungu aliwasemesha nini? Yapata miaka michache imepita, unaelewa kabisa Mungu alisema nini na wewe. Jumbe wa Mungu na wewe ni nini? Je, unaendelea? Unaendelea? Bwana tusaidie. Unashangaa mhubiri anapoanza anaanza vizuri mpaka kanisa tunajenga tumaini kwamba oh, Masihi wa Bwana yuko mahali hapa, Masihi wa Bwana yuko mahali hapa. Akipanda madhabahuni, kila mmoja anaona mioyo inaambatana naye. Akiwa mwimbaji akiimba, unasema Masihi wa Bwana yuko mahali hapa. Wakienda studio kutoa albamu, utaona ile ya kwanza ile inaigusa mioyo, inainyanyua mioyo. Watakapoendelea ndio maana utashangaa walio wengi, sio wote, kasoro wewe, walio wengi, nyingine zinazoenda ni feki, ila ile ya kwanza ile. Alafu pia na wanayesikiliza wagonjwa, yeye aliyeimba naye mgonjwa, na wengine wanayesikiliza wagonjwa. Utagundueje kwamba naye mgonjwa anayesikiliza wimbo unayeimbwa hauna utukufu wa Mungu? Ameuchukua ameweka kwenye simu. Si unaumwa eh? Eti kuku amepanda baskeli unaweka kwenye simu. Hivi sisi tunapokusikiliza ule wimbo unasema kuku amepanda baskeli, tuwe tunakueleweje kwamba zimo wewe? Nawapenda watu wa Mungu. Nalipenda kanisa la Mungu. Haleluya. Weka kitu, yani hata unapoweka wimbo wako kwenye simu, hata anayesikiliza anasema huyo mwimbaji na hebu weka kwenye simu yangu na mimi wage naimba. Yaani wenyewe unajieleza, lakini tutawapatia wapi watu wa namna hii ambayo wanaweza kuvipika vyakula vya kiroho vikaiva? Lazima tuambiane ukweli kama hivi, tuonyane. Ameni. Hata kama kija mtu na pesa leo, unashangaa mwimbaji eti wamekuja na pesa, wamemwambia anaenda kuimba kule. Hivi wewe unamsifu nani sasa wewe? Kwaya ya wanasiasa? Kwaya gani sasa? Halafu na Biblia hawasomi. Daudi alisema, tuli kando kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi. Wale wenyeji wa Babeli wakasema, tuimbieni nyimbo za Sayuni. Tuimbieni nyimbo mojawapo za Sayuni. Daudi akasema, aishe, tuimbe wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini. Tukatundika vinanda vistafu, vile vinanda vyetu tukaweka kwenye miti, tukasema tutaimbeje wimbo wa Bwana huku? Wimbo wa Bwana utaimbwa Yerusalemu, wimbo wa Bwana utaimbwa kwenye hekalu la Mungu, wimbo wa Bwana unaimbwa kule, hauimbwi huku. Leo nyimbo za Bwana zinaimbwa kwa wanasiasa, mpaka siku wapi wanaimba kwenye sengeli, sijui ni waimbaji mpaka sengeli mnaalikwa. Hivi kweli Yesu ana kanisa duniani? Ha, Yesu hivi una kanisa hapa kwenye sengeli? Kwaya kesho anaimba kwenye sengeli, halafu kesho kutwa kanisani ibadani. Nashangaa na nyinyi wachungaji, unampa mtu madhabahuni mtu kama huyu, kwa unaipandisha madhabahu ya sengeli huku. Huyu ameshajitoa saa hizi wa kuimbia kule, sio huku. Huku wapo watu wengine wapo umumu, hata wanaimba sauti ya 17 sawa. Shida iko wapi? Si wanaimba pamoja na Bwana? Acha kurudi nyuma, nenda mbele. Ameni. Watu wamerudi nyuma kimaono. Ndio maana mnaona watu wa Mungu, watu wewe, lete neno, lete neno, lete neno lenye pumzi ya uhai, ndilo linaloponya, ndilo linalookoa.
Sema najuta, najuta, nimemtawaza Sauli awe mfalme, najuta. Leo Mungu anajuta naye, nilimwita huyo awe mwimbaji, ona anavyofanya. Najuta, najuta. Kwa nini nimemwita mwimbaji mtu kama huyu? Leo anatafuta hela, anawinda hela. Penda sana mnaimba afu mnaweza kukaa chini mkasikiliza neno. Yaani zamu ya kuimba alikuwa anaimba vizuri sana, alafu zamu ya kusikiliza wanaweza kukaa chini wakasikiliza neno. Nikasema ninyi mtaishi. Waimbaji hawasikilizaji neno. Neno hivi unaweza kawa unahubiri namna hii hapo unafundisha, yeye anachukua simu anaanza kuchati hapa, boya vipi hapo mwenzako, niko chechi hapo hivi Alafu wengine hamuoni, wewe utaona nainama sana. Anza kuelewa. Na ndio maana mimi nimewakatalia hata watu ambao hawanunui Biblia, hapo wanasema Biblia ipo kwenye simu. Nunua Biblia. Sasa wewe uliyekuja na simu leo usikasirike, kwani ulijua? Ila pata Biblia, kwa sababu tutashindwa kupambanua kama huyu wewe una chati au unasoma Biblia, tutaeleweje? Tutaeleweje? Tutafikiri umetulia tu unasoma mstari wa 4, kumbe uko kule. Mungu akubariki. Jamani, Mungu nguvu ya kurudishwa nyuma, nguvu ya kurudishwa nyuma inaweza ikabebwa na mtu. Nguvu ya kurudishwa nyuma inaweza ikabebwa na mtu. Hata kama ulikuwa na maono yako mazuri, lakini kama haujajilinda unarudishwa nyuma, kwa sababu watu fulani wamepewa hiyo nguvu ya kuwarudisha nyuma watu. Nguvu ya kurudishwa nyuma inaweza ikabebwa na mtu. Unayalinda, hajakupa mtu. Acha watu wakuchukie, lakini lazima mtambue Yesu aliyekuita wewe ni wa namna gani. Wewe kwa nini Balaamu anakuambia hata kama Baraki angenipa nyumba imejaa pesa, mimi siwezi nikavuka mpaka wa neno? Uwe na uhakika neno lina mpaka wake. Sasa kuna watu wengine wanarudishwa nyuma kwa sababu iko nguvu wamebebeshwa kuwarudisha watu nyuma. Haleluya! Kitabu cha Hesabu mlango wa 14. Kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 4. Hesabu 14 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja, mtu mmoja tu awe akida ili tukarudi Misri, ili tukarudi Misri. Israeli ilikuwa Misri kwenye mateso mikononi mwa Farao. Farao aliwanyanyasa, aliwatesa, na baada ya kuteswa sana, yale mateso yaliwafanya walie, wakalia, sauti ikafika mbinguni. Mungu akamtuma Musa. Alipomtuma Musa akawatoa Misri kwa miujiza, wakapita katika bahari ya Shamu.
Nchi kavu, akawapa mana wakala, akawapa maji wakanywa, wakaunywea mwamba. Haya yote waliona. Akawapiga wafalme waliowazunguka, waliokuwa wanazuia wasiendelee, aliwapiga. Haya yote Israeli waliona. Lakini ikafika wakati waliposikia habari za ule mji kwamba una watu wanene, una watu warefu, wanatisha, nchi na kula watu. Sisi tukajiona kama mapanzi. Zile ni habari za watu 10 wanawahubiria Israeli, wakamwacha Bwana kwa yale mahubiri, wakamwacha Bwana kwa sababu ya watu 10 waliorudi nyuma. Yapata watu 600,000 wanaume, ukijumlisha wanawake mamilioni, lakini walihubiriwa ujumbe na watu 10, ukawa na nguvu, ukawageuza, ukawaharibu. Wakasema, jamani, sisi hatuwezi tukaenda tena kwenye ile nchi inayokula watu. Hapana, hatuendi. Leo jamani, tumwache Mungu na Musa wake, tumuandae mmoja wetu awe akida, awe kamanda, awe shujaa wa kuturudisha kwa Farao. Huyu ni shujaa wa kutupeleka kwa Farao. Huyu ni shujaa wa kwenda Misri. Tumwache shujaa wa kwenda Kanani. Tumwache shujaa anayetupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Huyu tuachane naye, hatusaidii. Leo tumpate shujaa anayetupeleka kwenye mateso. Anza kurudi nyuma. Mtu huyu, unajua kuna wakati ambao unahitaji kama kanisa kuelewa mambo kama haya. Kwa mfano, unapohitaji jambo baya lolote, huwezi ukaenda kulipata kule kwenye baa, unalipata hapo hapo ulipokaa. Ni kama ninasema neno gumu, lakini naomba unisikilize. Unapohitaji jambo lolote baya, yaani ukiamua hapo hapo ulipo unataka jambo baya, huwezi ukaenda kule baa au wapi au kwenye madanguro kule ukapata jambo baya. Hapo hapo ulipo litapatikana. Na tena ni ukweli wenye uzima. Nikuulize swali jepesi, wewe fikiri. Kwani wana wa Israeli walipoamua kuabudu ndama, yule fundi wa kutengeneza ndama walimpata wapi? Walimchukua Misri. Yule aliyetengeneza ndama mpaka watu wakainama wanamwabudu ile ndama, alikuwa Misri? Alikuwa mtu gani? Yaani ni ninyi muamue, sema leo tunataka tugeukie huku. Asema mbona hivyo vifaa vipo sasa hivi nawatengenezea na sadaka kesho asubuhi. Tunamtolea sadaka huyu Mungu wetu. Kesho asubuhi hapa mambo yanaendelea. Wala wasemi jamani tutamtenda dhambi Mungu. Yaani mambo yote hapa yapo. Sasa mimi najiuliza, Haruni alikuwa ni Haruni wa namna gani? Haruni wa mabaya, Haruni wa mema, Haruni wa Kanani, Haruni wa Misri, ni Haruni. Ndugu zangu, tunauana sisi kwa sisi. Ndio maana lazima waje na macho yanaona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hivi wewe ukikengeuka moyo wako uanze kutafuta wa kusapoti, huo ukengeufu utampata humu. Humu inawezekana tena ni huyu uliyekaa naye. Hebu muulize, ni wewe. Yaani kuna wengine ni mafundi wa kutengeneza ndama, ila tupo tunao Mungu. Nao wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Lakini ukianza kutengenezea ndama anasema kama kawaida, kesho asubuhi sadaka. Inaisha leo leo. Yaani kazi inafanyika leo leo. Asubuhi muje na sadaka, imeshaisha. Wameshairisha kwenda mbinguni, Na wanatoa sadaka kujiungamanisha na kuzimu, yani wanatubu kuzimu kwamba kwa kweli tumepotea muda mrefu, tumekuja na sadaka leo. Hii ni sadaka kujiungamanisha na kuzimu kwamba tumesharudi asubuhi. Musa anafika pale, anaona sherehe zinaendelea, wenye mirusi. Sasa yani kuna nini kwani? Yoshua akachanganyikiwa, anasema mimi nafikiri hizo ni kelele za watu waliyeshinda vita. Musa anasema ninachoelewa mimi si kelele za waliyeshinda vita wala si kelele za walioshindwa vita, ila nasikia kelele za watu wanayeimba. Ndo hao, twende. Wakaanza safari, wanafika pale, hey. Hey, wanacheza miduku ni wengine, wanaelala chini ni wengine, na mchungaji wao yuko pale anaitwa Haruni. Yaani ni yule yule aliyekabidhiwa kundi kwamba awe mlinzi, ahakikishe tabia mbaya haziingii, ndo mchungaji wao amekaa pale. Anaanzisha ibada, anamaliza ibada. Haruni ni yule yule. Hivi nini nakwambia, ukiamua hapo ulipo kwamba mimi ningepata ilisi, hivi unaweza ukazipata humu. Ndugu, sikia. Sikia sana. Ninakumbuka mwaka mmoja, unakumbuka tulienda kuhubiri kule Lihuli. Tulipohubiri kule siku ya Jumapili, nikapangwa kuhubiri dini moja kwa usalama wenyewe, tuiweke hivi mabano. Nikaenda kuhubiri dini moja. Kufika kule nikahubiri ujumbe unaosema Mungu atazihukumu siri za watu. Nikahubiri, ninatoka nikaona watu wanacheka. Wanacheka, wanaangaliana. Wanacheka, wanaangalia. Sasa hao mimi sielewi. Mwingine kwa kweli akaamua aje niambie. Anasema mtumishi, yani neno hilo hivi sisi tunaye mtu humu ndani anafuga mamba. Hawa wanasema kama mamba akizaa huwa anawatangazia watu, jamani, mamba yangu, mamba wangu amezaa kule, msishuke. Halafu lizee la kanisa na mamba linafuga. Yaani ukihitaji wewe bidhaa yoyote tafuta humu. Wewe unafikiri kwa nini Yesu alisema yaache magugu yakae humo msije mkang'oa ngano? Kuna magugu yapo humu humu, kuna ngano zipo humu humu, na ndio maana watu wahubiriwe, wafunguke macho wao wanaona, waimbaji wao wanaona, wahubiri wao wanaona. Si kila ushauri unaopokea, usirudi nyuma. Huyu ni akida kamando wa kuwapeleka watu wapi? Shujaa kweli. Maana alikufa kule kwenye bahari ya Shamu. Hapana, mimi nakwambia ukirudi nyuma wewe, mimi naenda mbele. Ukirudi kutubu kwa shetani, mimi naenda kwa Mungu. Vile utakavyoamua wewe, mimi naenda mbele ndugu. Moyo wangu napenda mbele, haupendi nyuma. Hata mwimbaji imba kwa kwenda mbele. Unajua wakati mwingine mimi sipendagi hata wale waimbaji wana step, wanaimba, wanaenda mbele, wanaenda mbele, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Wenyewe nao unaweza kuwa unabii. Sikasirike waimbaji, kwani nyinyi mnaimba hivi? Haleluya. Hata kuna mtu mwingine anaenda mbele mbele mbele, nyuma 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 nyuma, mbele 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 mbele, nyuma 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 nyuma, kumbe na ukiroho wake mbele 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 mbele, nyuma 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 nyuma, mbele mbele mbele. Ah, huo unabii hatutaki, mbele mbele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanisikia watu wa Mungu? Wiki ya matengenezo, Roho Mtakatifu analitengeneza kanisa lake. Anataka kukaa ndani, anataka aombe na mtu. Haleluya! Kama unataka aliye karibu na wewe aingie mbinguni, mshike mkono, mwambie uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kitabu cha Nehemia mstari wa 17, 9:17, utaona neno la Bwana linasema hivi: hata hivyo 9:17, 9:17 anasema, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemadari ili waurudie hali ya utumwa. Lakini wewe, o Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Haleluya. Anasema lakini kwa kuasi kwao hawa, kwa kuasi kwao wakaamua wamuweke jemadari. Sasa Nehemia anakuja kwa ufunuo mpya, wamuweke jemadari. Yule jemadari awarudishe kwenye hali ile ya utumwa, ile hali ya utumwa ambayo Yesu aliwatoa kule. Sasa jemadari anawarudisha tena kwenye hali ya utumwa, waanze kutumika kule. Nini nasema na wewe, uwe na uhakika hapo hapo ulipo kuna watu wameshapokea ujemadari wa kuhakikisha unarudishwa nyuma, unapoteza maono ulio nayo ambayo Mungu amesema na wewe. Ni hiari yako. Asubuhi nimewaambia kurudi kwa sababu ya huyo jemadari, sawa, lakini Mungu shauri lake ni moja, iwapo amenena atatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Tena nakwambia kuna watu wana bidii kupoteza maono yako. Mungu alikupa huduma gani? Mungu alikupa hiyo huduma na anataka utolee matunda. Wewe umekutana na jemadari, anakurudishia kwenye hali ile ile ya kufungwa, kwenye hali ile ile ya mateso, kwenye hali ile ile. Ni mtu tu. Unajua wakati mwingine unaweza ukafikiwa na mgeni pale dukani, ukashauriwa namna ya kufanya biashara, lakini kumbe anakuua. Na wewe ukaingia kwenye ule mfumo, yale amekupotezea la amani kabisa, na Mungu hayuko pamoja na wewe. Umeingia kwenye ushauri mbaya. Jemadari amekutana na wewe. Kwa nini anasema jemadari? Maanake ni shujaa hodari. Una maneno mawili, yeye yako 10. Ukisema 10, yeye 22. Mpaka unachoka, unasema basi mimi nafikiri, kwa kweli nafikiri. Halafu cha ajabu kingine, anaweza akawa ni kiongozi wako au mtumishi wako au kiongozi wa kwaya, amepokea maroho huko, anataka kugeuze. Siku nyingine anasema, mnaonaje wapendwa? Mimi mwenzenu nimeona, nimepita mahali fulani, nimeona kuna kwaya ya wenzetu waimbaji, wale wapendwa wanaimba, wanaimba wale wapendwa, yaani wanaimba. Halafu nilichokipenda ni ile sare, yaani ile sare waliovaa, ile sare mimi napenda, yaani iko hivi, iko hivi, halafu inatoka vizuri kwenye TV, iko hivi, mnavaa suruali, afu ile suruali mkishavaa, halafu wakaka wanavaa suruali kama kawaida, lakini wadada mnavaa suruali halafu mnakuja kuchukua na sketi, kitambaa kingine, hiyo inakuwa ndefu kidogo, inaishia mahali fulani, mkisimama, yaani linakuwa ni kama ua fulani limetengenezwa. Yaani nimeiangalia mimi ile kwaya mpaka moyo wangu umependa. Sijajua na fundi wamepata wapi. Mungu atusaidie jamani. Na sisi kwaya hii kutokana na tunavyoimba hivi, tukipata kale kasale tumetoka. Kumbe ni akida. Anawapoteza. Yeye ameshapagawa kule, amefika kununua na wengine.
Waambie hapana, haiwezekani mtu kuvaa suruali wakati wa kike, sio Biblia. Sasa inawezekana nasema ha, kwani kuvaa suruali? Nilisema siku moja akaniambia, mwingine anakuja anasema hivi, mtumishi, mtumishi, na kuvaa suruali. Unajua watu wanaihurumia suruali kuliko Yesu. Na kuvaa suruali. Niache. Mbona naona kama watu wameshakasirika. Mnavaa suruali sana nyinyi. Hiyo kazi. Anasema jamani, sawa, lakini mimi ninaomba niulize swali. Yaani mimi ukija ukaniuliza swali kiukorofi nitakujibu kiukorofi. Nikamwambia nyama ya mtu ni nyama ya ng'ombe. Akasema ni nyama ya mtu. Na mimi nikasema kama Biblia imesema usivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, maana ufanyavyo mambo kama haya ni chukizo. Hatuongezi moja, hatupunguzi. Uwe na suruali ya kulalia, uwe na suruali ya kutokea, machukizo. Mwingine akasema mbona lakini ziko suruali za wanawake? Nikamwambia sikiliza, viwanda vinaenda sawasawa na nyinyi. Walipoona mumeingiliwa na maroho ya kuvaa suruali, wakasema tunachelewa wapi? Pesa ni pesa. Kama kuna pesa tunaiacha hapa. Na kwa sababu hiyo jamani, tuache kutengeneza suruali za wanawake, hazikuwepo hizi. Yaani sikia, hata usipoacha suruali moyo unakaa vibaya. Ili ukivaa suruali unaona moyo unatulia. Suruali imetuliza moyo. Eh? Msalimiane jirani yako. Tena mimi nakwambia watu wana suruali nyingi hapa. Nawaambia ukweli, sio nawaficha, nyingi.